Haleluya. Amen. Mwenzako, usijenge imani kwa unabii, unabii naangukaka.
Usijenge imani kwa unabii.
Unajua kama profesi naangukaka. Neno la Mungu iko tu pale pale. Amen.
Amen.
Ninaongea vile kama vile nabii tena kama vile mchungaji kwa sababu ninalea kanisa. Wakati mwingine hatuweki misingi kwa unabii, tunaweka misingi kwa neno la Mungu na maisha ya utakaso basi. Amen.
Amen.
Shetani amenyang'anya roho ya kupenda neno na roho ya maombi. Lakini anaweka roho ya unabii ndani ya watu wasikie tu unabii, lakini unabii pasipo kuonyeka na kufunzwa ni maji tuko tunafanya. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ama unabii bila neno ni uchawi. Lakini tuna somo inaendelea mwezile makweni ilikuwa mimi na intitulé depuis juzi. Somo ya leo pointi ya kufuata kama utafuatilia kama utaandika ulikuwa unaandika je sijui kwa pointi ya ngapi, inasema hivi: katika kipindi kigumu kuna kuchekelewa na kudharauliwa.
Amina.
Niliongea pointi kule nikasema ya kwanza mimi nairudilia kushushwa heshima, ya pili kupoteza kila kitu, ya tatu ilikuwa kuteseka, ya nne kukataliwa, ya tano ilikuwa kukosa msaada, ya sita inasema hivi kuchekelewa na kudharauliwa. Mkipindi kigumu unakuwa unapitia hizi etape, wewe unazihesabia hautazikosaka maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunakuwa tu siku ya kudharauliwa na ukiprepare wala kujitayarisha kwa hiyo inafikia yenye mtu tu anaweza kuambia vile anajisikia na anasema vile anataka, inakuwa kile siku maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi siku za hivi mtu anazitaka ni siku za mkoshi, kwa sababu anasema niko sana nilamka mbaya leo. Unasikia mtu anasema vile. Ni siku zenye Mungu anakuwa tunaruhusu hii dharau ifikie. Uchekelewe, kila mtu aongee vile anataka kuwe. Ni kawaida kwa maisha. Na haiko ndio wa kwanza unapitia hivi. Labda wewe unaweza kufikia tu ndio ya kwanza kuviona, lakini kuna mwingine alishaishi. Lakini tuko tunamwomba Mungu atutoshee hii hali, atupatie hali itafanya kila mtu kuliko atudharau na tucheke, atuongelee maneno ya heshima.
Amen.
Unajua kuna viwango vingine ukishafikia umabitu kama na huo hauwezi kuona tena. Kuna niveau ya maisha Mungu akikupatia mambo kama na haya hawezi yaona. Hakuna mtu anaweza kuongelea tena $10, $50, $100. Kuna viwango vingine ukifikia na mwenye angiongea akiangalia niveau yako anajireserve. Sema amen.
Amen.
Akiangalia tu eskalio na muachia kimaisha ama kiroho hawezi ongea. Anafunga kinywa, yani niveau yako ya maisha inakuwa kifuli kwa midomo yake. Ninakuombea Mungu aifanye kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii 14 jours Mungu akutosha zile hali zote zilikuwa zinakuzunguruka, ile vipindi yote na hii mapo yote, kama kuko moyo ushapitia mwayo, Mungu akutoshe mwayo tena jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulikuwa unachekelewa na kudharauliwa, Mungu akupatie heshima, na mwale kucheka na mwale kudharau akuheshimie kwa jina la Yesu. Tena mimi naomba roho ya imposition Mungu amfanye ashuke kwa miguu yako akuheshimie kwa jina la Yesu.